So natumai msingi wa yale ambayo tunataka kuyaangalia Mungu ameweka wazi. Acha tuamini, tuombe, alafu tuendelee. Ee Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, juu yako hakuna mwingine isipokuwa wewe. Mungu, naposhiriki neno hili Bwana, wacha mnenaji ambaye ni Roho Mtakatifu akapate kuweka wazi kila ambacho Bwana unataka tukipokee. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba hata tukiamini.
Kitabu ni cha Mathayo 24 mstari wake wa 42. Basi kesheni, kwa sababu hamjui ni siku gani atakapokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni jambo hili, kama mwenye nyumba angejua ni wakati gani wa usiku ambao mwizi atakuja, angekesha na hangekubali nyumba yake kuvunjwa.
Endelea.
Kwa hiyo nyinyi pia hamna budi kuwa tayari, kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja saa msiyotazamia.
Yeah. 45.
Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara, ambaye bwana wake amemweka kusimamia watumishi wengine katika nyumba yake, ili awape chakula chao kwa wakati unaofaa?
So hii yote inaongea kuhusiana na kuja kwa Yesu Kristo na inaongea kuhusiana na a faithful servant. A faithful servant. Kuna servant ambaye ni amesikia neno, ameoshwa, ametakaswa na ameokoka. Na kuna neno faithful. Faithful inamaanisha mtu ambaye ni mwaminifu. So si faithful tu, si huyu mtu ambaye amesikia neno, ameokoka, ni mtumishi, ni servant, amefanyika servant, lakini haimaanishi kwamba yeye akibaki hapo kusema mimi ni servant ndo ataingia paradiso. Yesu anaongea kuhusiana na a faithful servant. Kuna servant ndiyo ashafanyika servant, lakini Yesu anaongea pia kuhusiana na a faithful. A faithful inamaanisha ni servant lakini ni faithful, na kuna servant ambaye si faithful. So paka uelewe na paka nielewe ni nani anaenda mbinguni? Ni a faithful servant, si servant tu. Maanake tutaona mtu ambaye ni servant na amekataliwa. Servant inamaanisha mtu amesikia Injili na akaiamini na akahesabiwa haki na akawa mtakatifu katika kanisa na akaendelea kuishi maisha masafi, lakini akaja akageuka kutoka kwa imani aliyoipokea. Aidha akarejelea katika maovu, aidha akawa na upuuzaji, aidha akawa na uwepesi katika neno la Mungu, aidha akawa na wepesi katika amri za Mungu, lakini ni servant. Lakini huyu servant Yesu anaongelea kuhusiana na huyu servant hana sehemu katika sehemu ambayo Yesu amemwahidia. Yesu anaongea kuhusiana nani atakayeingia katika paradiso yake. Anasema si servant tu, anasema a faithful servant, yaani mtumishi ambaye ni mwaminifu, si mtumishi tu. Hapa Yesu haongei kuhusiana na mwenye dhambi na mtumishi. Yesu anaongea kuhusu watumishi. Yesu anaongea kuhusu watakatifu. Yesu anaongea kuhusiana na watu ambao wameokoka tayari. Waweza rejelea 45.
Kitabu ni cha Mathayo 24 mstari wake wa 45. Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara, ambaye bwana wake amemweka kusimamia watumishi wengine katika nyumba yake, ili awape chakula chao kwa wakati unaofaa?
Rejelea mara ya mwisho.
Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu?
Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu? Anaongea kuhusiana na watumishi. Haongei kuhusiana na mtu ambaye hajaokoka, anaongea kuhusiana na mtumishi, mtumishi.
Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara, ambaye bwana wake amemweka kusimamia watumishi wengine katika nyumba yake, ili awape chakula chao kwa wakati unaofaa?
Yeah. Endelea tafadhali.
Heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakaporudi
Heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakaporudi
atamkuta akifanya hivyo.
atamkuta akifanya hivyo. Kuna kazi ambayo huyu mtumishi amepewa na bwana wake ambaye ni Yesu Kristo, So Yesu ametupatia kazi zake. Yesu ametupatia kazi zake. Na mtu akiokoka anaokolewa kwa neema kupitia imani, alafu kuna kazi ambazo Mungu anaziweka ndani ya huyo mtu. Huyu mtu anakuwa na kazi za Yesu Kristo. So huyu mtu anafaa aendelee kufanya kazi za Yesu Kristo, amefanyika mtumishi. So anafaa aendelee na ile kazi ambayo Bwana wake Yesu Kristo amempatia. Lakini kama atasusia katika amri za Mungu, kama atasusia katika kazi ambazo Yesu Kristo amempatia, licha ya kuwa ni mtumishi, lakini tutaona mahali atawekwa. Tutaona mahali atawekwa. Kama hufanyi kazi za Yesu Kristo, lazima utaingia katika kazi za mwili. Kama umtumikii Bwana ambaye ni Yesu Kristo, lazima utatumikia Bwana mwingine. Utasusia, utakuwa na ulegevu, utakuwa na ulegevu. Endelea.
Heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya hivyo. Amin nawaambia, atamweka mtumishi huyo kuwa msimamizi wa mali yake yote. Lakini kama huyo mtumishi ni mwovu, naye akasema moyoni mwake, bwana wangu atakawia muda mrefu, kisha akaanza kuwapiga watumishi wenzake na kula na kunywa pamoja na walevi, basi bwana wa mtumishi huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande vipande na kumweka katika sehemu moja pamoja na wanafiki, mahali ambapo kutakuwa na kulia na kusaga meno.
Ya, unaona kuna sehemu ambao huyu mtumishi anayeongelewa hapa. Mtumishi wa kwanza ni mwaminifu, anaendelea na kazi ambayo Yesu Kristo amempatia. Mtumishi wa pili anayezungumziwa hapa ni mtumishi, lakini amepewa kazi, lakini haendelei katika ile kazi ambayo Bwana wake Yesu Kristo amempatia. Hii ndio utofauti. Niseme mimi nimeokoka basi, sasa naweza fanya kile ambacho nafikiri kiko sawa machoni pa Bwana. Hapana, kuna mtumishi anayekuwa katika mali kwa kusaga meno, kwa kusaga meno na kulia. Mahali hapa si mahali ambapo ni kifuani kwa Abrahamu. Hapa mahali ni Jehanamu. Muda si mrefu kwa uwezo wa Mungu tutaangalia hii yote inamaanisha nini. So mtu ambaye anaingia paradiso ni a faithful servant. Mtumishi si mtumishi tu, ni mtumishi mwaminifu. Si mtumishi tu, ni mtumishi mwaminifu. Watumishi wanaweza kuwa wengi, lakini Yesu anaongea kuhusiana mtumishi ambaye ni mwaminifu, ambaye atatembea, ataenenda katika kazi za Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Weza kuokoka leo kulingana na maandiko. Leo weza kuwa katika ufalme wa Mungu, lakini kesho ukutwa Yesu Kristo akija ujipate katika ziwa la moto ukiteketea, kulingana na haya maelezo ambayo Yesu Kristo anaeleza. Leo naweza okolewa vizuri sana kwa ukuu kabisa, na nikasema haleluya, nikafanyika mtumishi, ukafanyika mtumishi. Lakini msingi wa maandiko ni kwamba, je, utakuwa mtumishi mwaminifu? Je, utabaki mtumishi mwaminifu? Kama sitabaki mtumishi mwaminifu, basi hili ambalo limeandikwa hapa halitawahi kufutika. Kitu ulimwengu mzima utapita, lakini neno lake litabaki hivyo hivyo, halitapita. Nitasimama, mimi ni mtumishi, wewe kwa mtumishi, lakini hukuwa mtumishi mwaminifu. Wacha tukuonyeshe sehemu yako. Sehemu yako ni huyu mtumishi ambaye ni muovu. Wewe ni huyu mtumishi. Utaekwa sehemu, nitaekwa sehemu kwa kusaga meno na kupiga kelele. Mahali ambapo kuna funza, hapo ndio nitaekwa. So hili wazo la kwamba tumefanyika watumishi, sasa najua mimi niko sawa mahali hapa, hilo Mungu anataka uliondoe, Mungu anataka niliondoe. Je, ni mwaminifu katika kazi zake? Je, ni mwaminifu katika njia zake? Je, ni mwaminifu katika amri zake? Naomba nikichelewa hata katika ibada nahuzunika, nahuzunika ndani ya moyo, niko na hizo ama zinaenda zikafa. Je, naonesha upendo hata katika maadui wale watu wanakuchukia? Nikiwa siombi ipasavyo, je, na kuwa convicted katika moyo, kwa sababu Yesu alisema tukeshe tukiomba. Je, nafanya hivyo?
Je, wafanya hivyo? Na kama ufanyi hivyo, basi inamaanisha kuna kazi Yesu Kristo amekupatia, lakini unaisusia katika uinjilisti. Je, chenye nakipeana kinanibadilisha mimi pia? Ama napeana tu, ama wewe unapeana tu, lakini wewe hubadiliki. Miaka nenda miaka rudi, bado uko tu katika struggles zile zile, pengine struggles za maneno, struggles pengine za kususia kusoma neno la Bwana ama hata kuomba. Yaani miaka inaenda kila siku kila siku, kuomba kwako ni vile vile, hakujawahi kubadilika. Hata kama umebadilika pengine ni kidogo tu sana, ama kwangu vile vile. Naenda nikikua, naenda nikikua. Je, unaenda? Je, wewe unaenda ukikua? Naweza rejelea tena mstari wa 45.
Mathayo 24 mstari wake wa 45. Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara,
Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu? Mtumishi mwaminifu ndio maana ya kichwa, mtumishi mwaminifu na mwenye busara.
na ambaye bwana wake amemweka kusimamia watumishi wengine katika nyumba yake, ili awape chakula chao kwa wakati unaofaa?
46.
Heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya hivyo.
Atamkuta akifanya hivyo. Atamkuta akifanya nini? Hata tuangalie kitabu cha Ufunuo. Ufunuo, nitasoma Biblia ya Kimombo, itakuwa utasoma pia ya Kiswahili. Ufunuo 2 mstari wa 25 na 26. Fika unaweza soma.
Kitabu ni cha Ufunuo 2 mstari wake wa 25. Lakini shikeni sana mlicho nacho mpaka nitakapokuja.
Yesu anasema shikeni sana mlicho nacho mpaka nitakapokuja. Tushike nini? Kuna kitu Yesu Kristo ametupatia. Endelea tafadhali.
Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu mpaka mwisho.
Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu mpaka mwisho. Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu, Yesu anasema mpaka mwisho. Yesu asemi tu atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu, anasema atakayeshinda na kutenda mapenzi yake mpaka. Yesu ameweka mpaka mwisho. So shetani anataka azibe hiyo mpaka mwisho. Ndio nione jana niliokoka, lakini leo naweza kuishi maisha kidogo hapa na pale, kesho kutwa niishi, utajipata jehanamu, utajipata ukisaga meno. Na ukieleza inakuwaje Yesu Kristo hapa, nilifanyika mtumishi mimi. Yesu anakuleta katika Mathayo, anakuambia ulikuwa mtumishi kweli, lakini ulikuwa mtumishi muovu, hukuwa mtumishi mwaminifu. Rejelea tena 26.
Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu mpaka mwisho,
Atakayeshinda na kutenda mapenzi ya Yesu Kristo mpaka mwisho,
nitampa mamlaka juu ya mataifa.
anasema atatupatia, atakupatia, atanipatia mamlaka juu ya mataifa, mamlaka juu ya mataifa. Huwezi mwibia Mungu, chenye unapanda ndio unavuna. Kama uombi, then maisha yako yatakuwa tu hivi. Mtumishi mmoja alieleza kupitia Roho Mungu akasema, maisha yako hawezi kuwa mkuu zaidi ya yale maisha yako ya kuomba. Kama wewe hauombi, hata ufanye uinjilisti zaidi, hata uandike vitabu zaidi, yani haitakuwa zaidi ya kupitia maombi yako. Yaani kama naomba dakika 2, uinjilisti, kusoma uinjilisti, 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 sina muda na maombi, sina muda na Mungu. Roho wa Mungu alisema kupitia mtumishi, yani hayo yote ambayo unafanya yataonekana kama hiki kipimo chako cha dakika 2 ya maombi. Licha kuwa utakuwa unaona nataka nifanye zaidi, lakini hawezi kuwa mkuu zaidi ya prayer life yako. Manake hii prayer life ni Mungu anakuongelesha na wewe unaongea na Mungu. So unapoongea na Mungu, ninapoongea na Mungu, ninapoongea na Bwana ambaye ni Yesu Kristo, ndio nazidi kuonyesha zile kazi ambazo nafaa nifanye, zile kazi ambazo nafaa ufanye. Manake kama niko na shida, Nikienda kuomba, Mungu atanipatia wazo, ataniongelesha kwa wazo. Mtaona katika hii kazi nimesusia. Lakini kama uombi, utajuaje umesusia? Itakuwa maisha yako yatakuwa hivyo hivyo. Nikiwa kuna mali nimepitiliwa, huu mpendwa anafaa tembelewe, sijamtembelea, lakini nikiwa katika maombi, Mungu ananionyesha huyu mpendwa inafaa tembelewe. Naona oh, kweli hapa nimesusia kama mtumishi ambaye si mwaminifu. Nageuza moyo wangu sasa, anasema leo aishi mpaka nimtembelee. Inakuwa hivyo, lakini kama siombi, kama hauombi, hautakuwa mtumishi mwaminifu. Kuomba ni kuongea na Mungu, kuomba ni kuongea na Bwana pia ambaye ni Yesu Kristo, Mwana wa Mungu, ili azidi kunikumbusha kazi zake. Biblia ya Kimombo inasema and he that overcometh. Nitasoma Revelation 2 verse 26. And he that overcometh and keepeth my works. Yesu anasema keepeth my works. My works inamaanisha kazi. Kazi. So mtumishi akiokoka anapewa kazi na Yesu Kristo. Anapewa kazi za Yesu Kristo. Anasema keepeth my works. Asemi kazi za mtumishi, anasema Yesu anasema my works, anasema kazi zake. Yesu anasema yule atakayeshinda na kuziweka kazi zake. So tukiokoka tunapewa kazi za Yesu Kristo. Ndio tumesoma huyu mtumishi amepewa kazi za Yesu Kristo, na huyu mtumishi amekuwa akiendelea kufanya kazi za Yesu Kristo, kazi za Bwana wake, ameendelea kufanya kazi za Bwana wake. Mwisho wa siku Yesu anakuja anampatia reward, anamtunuku, anampatia tuzo, anamweka juu ya watumishi wengi, vile vile kama Ufunuo. And he that overcometh and keepeth my works unto the end, unto the end. Yaani Yesu anasema mpaka mwisho. Hili ni sharti. Kuweka kazi za Yesu Kristo ni mpaka mwisho. Ndio maana huyu mtumishi wa kwanza tumemsoma katika Mathayo 24, tukimsoma 45 tunaona mwaminifu. Alafu tukizidi kushuka chini tunaona kwa nini aliitwa mwaminifu. Alifanya kazi ya Yesu Kristo mpaka mwisho. Na tunaona alishinda. Alishinda. Kwa nini? Aliweka mpaka mwisho. Unto the end. To him will I give power over the nation. To him will I give power over the nations. So naamini tunaangalia hizi kazi pia ukiangalia Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka 10.
Kitabu ni cha Efeso 2 mstari wake wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Mpaka hapo kwanza, hiyo ni 8. Rejelea tena 8.
Ndiyo. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Ya hivyo ndio watu hufanyika watumishi, wameokolewa kwa neema, si kwa chochote ambacho wamekifanya, ni zawadi wamepewa. So wakiokolewa, wakiokoka, hawana matendo. Matendo yetu yote ni machafu, si watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Ibilisi Shetani. So katika wokovu ni kwamba baada ya neema ya Mungu kuona uovu wako, mbegu ya dhambi ambayo pia umerithi, nimerithi kupitia baba ambaye anaitwa Adamu, baada ya kupata ufunuo wa dhambi ya kuvunja uovu wa kuvunja amri za Mungu na ile tumerithi, baada ya kuwa huzuni ya kiungu na Mungu, baada ya kupewa toba na matunda toba yameonekana, baada ya sasa imani kupitia neno la Yesu Kristo, dhambi zinaondolewa, Mungu anakupatia wokovu bure. Ukishapewa wokovu, nikishapewa wokovu bure, tunafanyika watumishi, tunafanyika watumishi. Tukishafanyika watumishi, kuna kitengo, kuna kazi ambazo Mungu anaweka sasa. Weza kuwa mtumishi, naweza kuwa mtumishi. Sote ni watumishi kwa kuokolewa kwa neema bure bila matendo yetu. Baada ya sasa kwa watumishi, ili tuingie paradiso kwa uwezo wa Kristo na neno lake, ni lazima tuendelee. Tuendelee na nini? Kuna kazi tunapewa, kuna kazi unapewa. Unaweza soma mstari wa 9 wa Efeso 2, tumefika 9.
Sio kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu.
Mstari wa 10.
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu,
tulioumbwa katika Kristo Yesu
tulioumbwa katika wokovu, tulioumbwa katika Kristo Yesu. Kwa wokovu tunaumbwa kupitia Kristo Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo tunaoshwa, tunapewa Roho wa Kristo, tunaumbwa ndani ya Yesu Kristo kupitia mauti yake, kupitia kuzikwa kwake, kupitia kufufuka kwake. Na hii yote ni kazi ya Mungu, ni zawadi. Wokovu umepewa, umefanyika mtumishi. Mungu anasema kuna kitu sasa nakuwekea ndani, kuna kitu ananiwekea ndani. Endelea.
ili tupate kutenda matendo mema.
Ili tupate kutenda matendo mema, ili tupate kutenda matendo mema. So tunaokolewa bila matendo, alafu tunapewa matendo mema ya Yesu Kristo ili tuweze kutenda hayo matendo. So tunaokoka, tunafanyika watumishi ili tuweze kufanya kazi za Yesu Kristo mpaka mwisho. Rejelea tena yote Waefeso 2 mstari wa 10.
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu tulioumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo.
Matendo mema ambayo Mungu aliandaa ili tupate kuishi katika hayo. Biblia ya Kimombo inasema, for we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works. Created unto Christ Jesus unto good works, which God has before ordained that we should walk in them. So tunaokolewa, tunapewa matendo ambayo yamekuwa kabla sisi tuumbwe, kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, matendo yamekuwa. So tukishafanyika watumishi, hizo kazi, hayo matendo, kazi za Yesu Kristo zinawekwa ndani. Sasa tunaambiwa umefanyika mtumishi, nimefanyika mtumishi. Sasa atakayeweka hizo kazi mpaka mwisho ndiye atakayeokoka, ndiye atakayeokoka. Haimaanishi sasa ni wewe unang'ang'ana kuweka hizi kazi. Mungu anakupatia Roho Mtakatifu. Mungu anaandika amri zake katika vibao vyako na anakupatia Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu ndani yako na ndani yangu waweze kunifanya niweke hizo kazi za Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu unaweza kumzima. Watumishi ambao si waaminifu wao wanamzima Roho Mtakatifu. Wako na Roho Mtakatifu lakini wamemzima. Wakimzima Roho wanafanya mambo ya mwili, wanaomba watachelewa, wanaingia katika mwili, wanasusia kusoma neno, wanasusia kuomba, wanasusia uinjilisti, wanasusia hata time. Mimi na wewe time ya kufika hata kwa ushirika tunasusia. Haianzi haraka, inaanza pole pole. Inaanza tu pole pole. Hata katika ushirika nikiona hata si lazima nifike, inaanza pole pole. Na ukianza kupokea mawazo kama hayo, jua kabisa 100% Roho Mtakatifu unamzima. Si eti umemzima na unaendelea kumzima. Nikiona sianzi kuona umuhimu wa ushirika, sianzi kuona umuhimu hata katika muda. Yaani weza chelewa, naweza ama naweza kosa ushirika, lakini nihuzunike kwa nini nimekosa hapa? Mbona ama naweza chelewa, nione ai nimechelewa kweli, na nihuzunike kweli, next time kwa uwezo wa Mungu nitajitahidi. Lakini hiyo ikipotea, jua roho na mzima, jua roho mzima. Na polepole mimi pia na wewe polepole tunasusia. Tunapoona watumishi ambao ni watumishi kweli, lakini roho amezimwa, mwisho siku hatuenendi katika kazi za Yesu Kristo, kwa sababu kama hapa nitachelewa, kama sitafika ushirika, basi ina maana kuna kitu kinazima katika moyo wako na moyo wangu. Kama nimekuwa na nafasi, Mungu amenipatia nafasi. Kama sitafanya uinjilisti na Mungu amenipatia nafasi, basi inamaanisha kuna kitu kinazima ndani ya moyo wangu na ndani ya moyo wako. Na kama hicho kinazima, basi inamaanisha hata maombi yamezima. Inamaanisha hata upendo utazima. Inamaanisha hata nyanja zingine katika ulimwengu wa kiroho itazima, itakuwa very cold. Hauko hapa kuishi muda mrefu. Hatuko hapa kuishi muda mrefu. Hapa tunapita. Basi na kile ambacho Mungu amekupatia ni ufanye kabisa kabisa kabisa, kwa sababu muda wako unayoyoma, muda wako unayoyoma. Yesu akija atakupata kama a faithful servant, ama atanipata kama servant ambaye ni evil. Si lazima uwe kwa uzinzi ndio uwe evil servant. Evil servant unakuwa kususia katika amri za Mungu, Asante. Na zingine zote. So tunaweza angalia Wafilipi 2 mstari wa 12 na 13. Tasoma pia Biblia ya Kimombo. Unaweza soma Kiswahili kwanza.
Kitabu ni cha Wafilipi 2 mstari wake wa 12. Kwa hiyo wapenzi wangu, kama vile ambavyo mmekuwa mkitii siku zote, si tu wakati nikiwa pamoja nanyi, bali sasa zaidi sana nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka.
Utimizeni wokovu wenu. Utimizeni wokovu wenu. Tasoma ya Kimombo.
Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation.
Continue to work out. Unaambiwa endelea, endelea kutendea kazi, endelea kufanyia kazi wokovu wako. Huyu mtumishi ambaye hakuwa, huyu mtumishi ambaye alikuwa faithful, alikuwa mwaminifu, alipewa kazi akafanyika mtumishi, alafu akaendelea katika hiyo kazi mpaka bwana wake alipokuja. Mpaka Yesu Kristo alipokuja alimpata, anaendelea kuchapa kazi ya bwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Hii ikiwa ndani ya moyo wako kwamba nimepewa wokovu, nimefanyika servant, mimi nafaa niwe servant mwaminifu, hautachelewa kanisani. Sitachelewa kanisani. Kwa sababu unaambiwa umepewa wokovu, umepewa bure bila matendo yako yote. Alafu umepewa kazi. Alafu unaambiwa sasa kwa hizi kazi umepewa Roho Mtakatifu aku ndani yako na ndani yangu afanye hiyo kazi yote. Sasa ni mimi na wewe tuti Roho Mtakatifu, nimpate nafasi Roho Mtakatifu katika mahali popote, naambia hapo hujafanya sawa, hapo hujaenda sawa. Inafaa nijue Roho Mtakatifu ndani yuko na uwezo wa kunifanya nifanye sawa, lakini mimi nikimzima sasa, fwa, utajipata hautafanya kile ambacho Roho Mtakatifu anakuambia ufanye. Uko na uwezo wa kuja ushirika mapema, niko na uwezo wa kuja ushirika mapema. Uko na uwezo wa kusoma neno usiku na mchana. Tuko na uwezo wa kurauka na kusoma neno. Ama kama programs zinaweza badilika, kuna mwingine anaweza soma mpaka saa 9 na akalala. Lakini yule ambaye analala mapema anafaa awe na muda wa kuamka. Kuna mtu atakesha several times anaweza kukesha. Amekesha akifanya nini? Akifanya kazi ya Mungu. Lakini kama analala mapema na naamka na sina muda na Mungu, hapo kuna hatari kubwa sana. Spiritual life yako itakuwa imekufa kabisa. Wewe si a faithful servant, mimi si a faithful servant. Mungu anataka uamke. Nikiona kuna katabia angapo akiendani na Mungu ananizungumzia, haifai endelee kukolea mpaka iwe tabia yako ama tabia yangu. Kumbuka kuna kitu ambacho Mungu anasema hapa kwa Wafilipi 2 mstari wa 12. Anasema, therefore my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence, venye umesoma only, but much more in my absence, work out your own salvation. Fanyia kazi wokovu wako wewe mwenyewe. Fanyia kazi wokovu wako wewe mwenyewe. So kama siombi, inamaanisha sina connection na Bwana ambaye amekupatia kazi zako ambao ni Yesu zake ambao ni Yesu Kristo. Nitaonaje mahali nakosea kama siongei na boss, siongei na Bwana ambaye ni Yesu Kristo? Na kuongea na Yesu Kristo, wewe ni mtumishi, mimi ni mtumishi. Je, ni mtumishi mwaminifu? Mtumishi mwaminifu kila sana unahitaji la kuongea. Yesu alikuwa mtumishi mwaminifu, alikuwa anakaa milimani, anaongea na Bwana, anaongea na Bwana usiku mzima, aongee na babake ili ajue moyo wa babake. Ni mtumishi mwaminifu, akaweka maisha yake chini mpaka mautini, hakutaka hata siki ipunguze uchungu ya yale ambayo alikuwa anapitia kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mtumishi mwaminifu, kwa sababu alijua safina unajijengea mwenyewe. Noa angetengeza tu hivi hivi hivi, alafu aseme tuingieni ndani, maji yaanze kuingia. Mungu atamwambia nilikwambia utengeze safina na kipimo hichi, wewe ukaenda na kipimo chako. Sasa malipo ni wewe sasa, sawa sawa na Venye umejenga ndio hivyo hivyo. So wokovu wako na wokovu wangu tumepewa free, tukapewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anafanya kazi, na unaweza kumzima, naweza kumzima. Na nikimzima hatafanya ile kazi ambayo anafaa afanye, ambayo Yesu Kristo amekupatia. Elewa hii statement vizuri tafadhali, tuelewe hii statement vizuri. Umeokolewa, umefanyika mtumishi, nimefanyika mtumishi, si mwisho. Ye, Mungu anatupatia kazi na anatupatia Roho Mtakatifu na anatuambia hizi kazi za Yesu Kristo tuzifanye mpaka mwisho. Ukipewa Roho Mtakatifu, ni huyo Roho Mtakatifu ndani atazifanya kupitia wewe, na Roho Mtakatifu unaweza kumfanya asizifanye. Roho Mtakatifu unapewa ili afanye kazi za Yesu Kristo, zile ambazo Mungu ameziweka ndani yako na yangu. So ukishapokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani yako kupitia mimi na wewe ndio anazifanya hizo kazi za Yesu Kristo. Na waweza kumzima. Na ukimzima, ina maana Roho Mtakatifu hatafanya kazi za Yesu Kristo, na ndio utakuwa mtumishi ambaye ni muovu. Nitakuwa mtumishi ambaye ni muovu. Usichanganyikiwe hapa. Hatuwezi kutenda tukaokolewa bila kutenda. Tukapewa matendo ya Yesu, bado hatuwezi kutenda. Tukapewa Roho Mtakatifu, amri za Mungu zikaandikwa ndani yetu, na tukapewa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu atende. Lakini tuna uwezo wa kufanya Roho Mtakatifu asitende kwa kumzima. Waefeso 4 mstari wa 30, hatutasoma sahihi, lakini tutaona ni nini kinaweza nifanya nisifanyie kazi ama nisifanye zile kazi za Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndo atafanya, na unaweza kumzima asizifanye. Yeah. So jua kutoka leo na nijue kutoka leo kwamba nimepewa wokovu na nikapewa kazi ambazo kwa mwili hatuwezi kufanya, na zikaandikwa katika vibao vya mioyo yetu na katika nia zetu, mawazo yetu, na tukapewa Roho Mtakatifu ili afanye kazi za Yesu Kristo. Na huo ndio wokovu Mungu amekupatia. Na Yesu anasema ni mpaka mwisho. So nikija kanisani leo nijue sifanyi kazi wokovu ambao Mungu amenipatia. Nikiwa siko kwa ushirika, nijue kabisa. Si mtumishi pengine ataelewa. Mtumishi ataelewa, Mungu ataelewa. Kazi yule aliyekupatia kazi ni mtumishi ama ni Yesu Kristo? So nisisimame mbele ya mtumishi, nisimame mbele ya Bwana ambaye amekupatia hizo kazi, Bwana wako ambaye ni Yesu Kristo. Hivyo ndio Mungu anasema. Ni wokovu wako unaofanyia kazi ambao Mungu amekupatia. Ni safina unajijengea kwa ajili ya nafsi yako na maisha yako na maisha yangu ya kesho. Ni safina. So kila wakati nataka nipige msumari, kila wakati nataka niweke mbao, kila wakati nataka nihakikishe kwamba rangi imepakwa, kila wakati nataka nihakikishe nafanyia kazi. Roho Mtakatifu yuko kazini, kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa kutii amri za Mungu, kwa kusikiza viongozi, kwa kusikia sermons, kwa kufanya uinjilisti, kwa kufika mapema, kwa kujua, yani kama ni wakati wa Mungu, mpatie Mungu wakati wake. Kama ni wakati wako, ipatie wakati wako, period. Paulo alikuwa anafanya kazi, Paulo. Na yule ndo ameandika vitabu vingi hata zaidi ya sisi, ameandika neno la Bwana, Mungu amemtumia. Na alikuwa anafanya kazi na ameandika vitabu athari ya hii toleo jipya, athari ya Agano Jipya. Na alikuwa anachapa kazi, yes. Usiku na mchana nasema alikuwa anafanya kazi. Hakutaka kuwa mzigo kwa makanisa, hakutaka kutegemea watu, alikuwa kazini. So mimi nikisema kidogo hapa niko na kazi, Mungu ataelewa. Mungu ananiambia wewe ni mnafiki sana. Maanake Paulo atasimama, ataniambia mimi nilichapa kazi, nilikuwa kwa tenti, nilikuwa natengeneza matenti, na bado alikuwa na wakati wa kumpatia Mungu wake. So niangalie sana. Niangalie sana kwa sababu mtu ambaye ataingia mbinguni anaitwa a faithful servant. Mtumishi ambaye ni mwaminifu. So niangalie sana ni nini nimeweka mbele kama excuse, na uangalie sana ni nini umeweka mbele kama excuse, kama kisababu, kiondoe. Yesu alikuwa anafanya kazi, Yesu alikuwa anafanya kazi ya rangi. Alikuwa carpenter. Alikuwa carpenter, alikuwa anatengeneza stuli, alikuwa anatengeneza vitanda. Hiyo ndio kazi ya carpenter. Lakini ukiona Tukimsoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunaona Yesu anaendelea kuchapa kazi ya huku ya kawaida, anaendelea kuchapa kazi huku. So nikisema mimi nimefungwa hapa na kazi, unless iwe ni kazi ambao ni ya masaa umewekewa na boss, itaeleweka kama security. Na hata ukiwa hapo katika security lazima uwe unaomba. Hauwezi kwa tu, yaani huko tunawe ni Kristo. Lazima mtu akija, ukipata nafasi unashiriki neno pale pale. Ukiwa na Biblia unakaa muda sibizi, unafungua, unasoma soma mbili tatu, unasoma nne tatu, unasoma, unaendelea katika ushirika, kwa sababu unajenga safina yako mwenyewe, na gharika inakuja, si gharika ya maji, ni gharika ya moto, gharika ya moto. Wokovu ni wako, Mungu amekupatia. Utafanya uinjilisti, sitafanya uinjilisti, itakuwa ni wewe. Nitafika kwa ushirika mapema, sitafika mapema, itakuwa ni wewe. Ni safina yako unajijengea. Nitakuja ushirika ama sitakuja, ni safina yako unajijengea. Nikisimamisha kisababu kweli, kama kisababu kimetokea ni sawa, lakini kuna sababu ambayo mimi mwenyewe naweza isimamisha kwa kumzima Roho Mtakatifu. Mungu anaona moyo wako na moyo wako. Nitatoa matoleo, sitatoa, Mungu anajua mfuko wako, anajua mfuko wangu. Nitasusia hapa, hapa sitasusia, Mungu anajua moyo wako. Anasema hiyo ni safina unajitengezea. Fanyia kazi wokovu wako kupitia Roho Mtakatifu. So huyu mtumishi ambaye anaitwa faithful servant alitambua, ali work out your own salvation with fear and trembling. Fear, kwa hofu na kutetemeka. Fanyia kazi wokovu ambao Mungu amekupatia. Kwa hofu na kutetemeka inamaanisha nini? Inamaanisha watu wanakutana saa 8:30, basi inamaanisha niwe na hofu na kutetemeka na hiyo muda. Maana wokovu ni wako na unafanya kazi na Mungu anaobserve. Haimaanishi wewe usichelewe, waweza chelewa, lakini posture ya moyo wako ukichelewa iko vipi? Na nini imekuchelewesha? Mungu anaangalia na note down. Wapendwa, hawezi kufanya kazi ya Yesu alafu uweze kulala mahali na Yesu asikuone. Yesu atakuona na atanipatia na atanipatia sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na kazi yake. So kufanyia kazi wokovu wetu ni kupitia Roho Mtakatifu. Unaweza soma mstari wa 13 wa Filipi 2 mstari wake ni wa 13.
Kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu,
Kwa maana Mungu, kwa hilo andiko inasema ni Mungu sasa ndo anayetenda kazi ndani yenu.
kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake njema.
Rejelea tena tafadhali.
Kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu,
Hizo kazi ni nani anazitenda? Ni Mungu. Anatenda kupitia Roho wake ambao amekuwa ndani yetu. So ni Mungu ndo anatenda. Endelea.
kutaka kwenu na kutenda kwenu
Kutaka kwetu na kutenda kwetu
kwa kulitimiza kusudi lake jema.
kwa kulitimiza kusudi lake jema. Ya kimombo waweza nisomea tafadhali?
For it is God who works in you.
Inasema ni Mungu ndo anafanya kazi. So Mungu akiwa anafanya kazi ndani yako, ni Mungu ndo anafanya kazi. Ile kazi ambayo Mungu ameweka, ile kazi ambayo Yesu amesema mtumishi wangu atafanya hiyo kazi mpaka mwisho. Hiyo kazi Yesu amekupatia, Yesu amenipatia, Yesu ameweka kazi zake. Mungu anasema ni yeye ndani yako kupitia Roho wake atazifanya. Mungu anashindwa kufika mapema kanisani? Kaa chini ujiulize. Mungu anashindwa?
Ashindwe. Ashindwe.
Mungu anashindwa kukupatia nafasi ili uje ushirika usikie neno lake?
Hajashindwa.
Mungu anashindwa kufanya uinjilisti? Mungu anashindwa kuonyesha upendo kwa mandugu? Mungu anashindwa kufanya hizi kazi zote? Hizi ni kazi za Yesu Kristo. Mungu anashindwa kuweka amri zake kuanzia 1 mpaka ya 10. Mungu anashindwa kuishi maisha ya utakatifu. Mungu ashindwi. Ni wapi mwanadamu anashindwa? Ni wapi servant, huyu servant ambaye ni evil? Ni wapi alishindwa huyu servant? Ni wakati hakumpa Mungu nafasi ya kufanya. Waefeso 4 mstari wa 30. Waefeso 4 mstari wa 30. Mungu ashindwi kufanya hizo zote Petro.
And Mungu ashindwi kufanya hizo zote. Morris, Mungu ashindwi. Sam na wengine wote. Mungu ashindwi na mpaka mimi ashindwi. Shida ni nani anafanya Mungu asifanye hiyo kazi? Ni wewe na mimi tunafanya hivyo kwa sababu hatujatambua kitu ambacho Mungu anataka tutambue. You are working your own salvation. Yaani ni wewe, ni wokovu wako umepewa, ni wewe ndio unaofanyia kazi. Umzime Mungu asifanye, uendelee kuishi tu maisha yako ya mwili ama yangu ya mwili, mwisho wa siku tukataliwe tuweke katika wanafiki. Mungu anasema wanafiki ambao watakuwa wakisaga meno na wakipiga kelele milele, huku wakiliwa na funza juu na chini. Za kusoma,
Wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu,
wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu
ambaye kwake mlitiwa muhuri
ambaye kwake tulitiwa muhuri
kwa ajili ya siku ya ukombozi.
kwa ajili ya siku ya ukombozi. Tulipofanyika servant, tujue kwamba si servant tu anaingia paradiso, ni servant ambaye ni mwaminifu, yaani mtumishi ambaye ni mwaminifu. Mungu anasema tulipofanyika watumishi tulipewa Roho Mtakatifu kama siri, kama muhuri, Roho Mtakatifu wa Mungu. So huyu Roho Mtakatifu wa Mungu ndo anafanya zile kazi za Yesu Kristo, na tunaweza kumuhuzunisha. Ukimuhuzunisha hafanyi kazi, anakuwa kinyume na wewe, anakuwa kinyume na mimi. Kanisani utachelewa, kuomba hautaomba ipasavyo, uinjilisti sitafanya ipasavyo, kutakuwa na coldness, maneno yatakuwa yanatoka hayana nguvu. Kwa nini? Roho Mtakatifu tayari amehuzunika. Roho amehuzunika. Roho akihuzunika, hautafanya uinjilisti katika moyo wa kufurahia. Hii kutokuomba, hii kuchelewa chelewa, hii kutokuja, kaa chini, jichunguze. Nijiite mkutano, ujiite mkutano, uone unamtengezea nani safina. Work your own salvation. Work on your own salvation. Work out your own salvation. Ni wewe, ni nyumba yako unajijengea, ni nyumba yangu, ni maisha yako unajijengea. Haumjengei mtu. Na ukitengeza safina ambayo ina mashimo, maji yataingia na utazama. Itakuwa ni wewe na mimi. So Mungu tunaweza muhuzunisha, na tukimuhuzunisha zile kazi za Yesu Kristo hatutazifanya. Utashindwa. Utapata unajaribu sana ufike mapema, unajaribu sana uombe, lakini huwezi. Tubu uovu wote kwanza uko kwa moyo. Geuka kutoka kwa chochote kile ambacho ni chacho ambacho Mungu anasema hiki sikitaki. Geuka. Then Roho Mtakatifu hatahuzunika. Mungu hatahuzunika ndani yako na ndani yangu. Na kazi za Yesu Kristo utaona anazifanya. Utaona unafika mapema, utaona unaomba, utaona uko na muda sasa wa kuwa na neno la Mungu. Kutakuwa na seriousness ndani ya moyo wako, kutakuwa na seriousness ndani ya moyo wangu kuendelea, na nitajua ni maisha yangu ya kesho ya milele. So Roho Mtakatifu unaweza kumhuzunisha, pia tunaweza kumzima. Soma Wathesalonike wa kwanza natumai, kama si wa pili. Wathesalonike wa pili, samahani. Wa kwanza 5 ni wa kwanza 5:19. Wathesalonike wa kwanza 5:19.
Msiuzime moto wa Roho Mtakatifu.
Msiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Unaweza soma ya Kimombo.
Do not quench the spirit.
Do not quench the spirit. Quench ni kuzima. Spirit ni roho wa Mungu. Roho. Mungu ni roho. Spirit ni roho wa Mungu. Kuambiwa usimzime Mungu. Roho. Roho. Unaelewa lakini?
Quench not the spirit.
Quench not the spirit. Spirit ni msimzime roho.
Roho.
Roho ni Mungu. Yohana 4:24.
3 24.
Yohana 4:24. Mungu ni roho.
Roho.
Na hapa naambiwa nisimzime, unaambiwa usimzime roho, unaambiwa usimzime Mungu. So unaweza mzima Mungu ndani ya moyo wako asifanye kazi za Yesu Kristo. Ndio huyu servant alifanya hivi. Na unamzima Mungu kwa kutembea njia za mwili, kwa kuchukulia tu wepesi neno la Bwana. Unaweza kuwa maonyo na uko tunachukulia tu wepesi tu.
Roho Mungu anaona huyu ameonywa, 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 asikii. Roho Mungu anakasirika na wewe. Unakuwa unamzima, unakuwa huyu evil servant. Acha turudi mahali tumeanzia. Mathayo 24. Unaweza kusoma Mathayo 24:45.
Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara, ambaye bwana wake amemweka kusimamia watumishi wengine katika nyumba yake, ili awape chakula chao kwa wakati unaofaa?
Yeah.
Heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya hivyo. Amin nawaambia, atamweka mtumishi huyo kuwa msimamizi wa mali yake yote.
Ya huyo ni yule ambaye hamzimi roho, ni mtumishi ambaye ni mwaminifu. So kuna mtumishi mwingine anaongelewa hapo chini ambaye si mwaminifu, naweza kumsoma 48.
Lakini kama huyo mtumishi ni mwovu,
Lakini kama huyo mtumishi ni mwovu, jina mtumishi inamaanisha mtu ambaye ameokoka. Jina mtumishi inamaanisha mtu ameokoka. Huwezi kuwa mtumishi wa Yesu Kristo na hujaokoka. So ni mtumishi lakini ni mwovu. Uovu wake unaonekana aje? Endelea tafadhali.
naye akasema moyoni mwake,
Naye akasema moyoni mwake, hivi hivi ndio tunasema, na hivi hivi mimi leo tunasema. Ndani ya moyo tu. Wacha, si lazima hapa. Hapa leo naona ni katika moyo tu. Wewe ni kusema leo siji ushirika ama leo nitachelewa huwa hausemi nitachelewa. Huwa ni moyo tu nakwambia. Moyo inakwambia. Mungu anakupatia nafasi, anakupatia nafasi kabisa kuja mapema, lakini moyo unakuzungumzia. Moyo tu unanizungumzia. Leo tu usifanye tu injilisti. Ni moyo tu unakuzungumzia. Usisome tu neno leo. Ni moyo tu. Naye akasema moyoni mwake,
Bwana wangu atakawia muda mrefu.
ya Bwana wangu atakawia muda mrefu. Endelea.
Kisha akaanza kuwapiga watumishi wenzake
Anza kuwapiga watumishi wenzake
na kula na kunywa pamoja na walevi.
na kula na kunywa pamoja na walevi. Inamaanisha aliingia katika matendo ya mwili. Aliingia katika matendo ya mwili. Wagalatia 5:19. Huyu mtumishi unaweza kusoma, aliingia katika matendo ya mwili. Ni hivi hivi yuko na Roho Mtakatifu, lakini anaingia katika matendo ya mwili. Anaanza kususia katika amri za Mungu, anaingia katika matendo ya mwili. Hakuwa mlevi, alianza vyema kweli, lakini sasa anaanza kukaa katika ulevi. Hakuwa mzinzi, lakini anaanza uzinzi. Kwa nini? Pole pole, pole pole, pole pole. Naona Wagalatia 5:19, kususia tu. Sioni tena amri za Mungu kama vile nilipokuwa naziona. Ukianza kupoteza hii, ukianza kupoteza hii, utazini, upende usipende, utake usitake. Kanisa la Wakorintho kuna kijana alizini, alianguka katika zinaa kubwa ambao haiko hata katika watu wa mataifa, na amri zimeandikwa katika vibao vya moyo wake, na alizini. Kwa nini? Anasusia coldness katika moyo, kumzima Mungu. Unaasha moto wa shetani, mwili utawaka. Huyu mtumishi alianza kulewa. Yuko na Roho wa Mungu, Yesu yuko na Roho wa Mungu, ni mtumishi, Yesu ni mtumishi, ameokoka, Yesu ameokoka. Yuko kanisani, Yesu yuko kanisani. Jina lake limeandikwa kwa kitabu cha uzima, Yesu limeandikwa. Lakini akaanza kula na kunywa na kulewa. Endelea. Wagalatia 5:19, ndio maisha kama unaishi. Na hili kanisa ni mojawapo ambalo lilikuwa linafanyika hivyo. Kiasi lingeendelea lingetupiliwa mbali. Na makanisa mengine 7 katika Ufunuo. Baadhi yao makanisa mingi yalikuwa yamelala. Walianzaje? Walianza kususia. Kususia tu katika neno la Bwana. Wagalatia 5:19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Anawaonya kama alivyokwisha kuwaonya. Aliwaonya baadaye na akahisi kwa Roho Mtakatifu, nenda ukawaonye, bado hawajasikia. Akaja tena akawa anawaonya tena. Wivu utaonekana, mafarakano yataonekana. Nisifikirie dhambi kubwa pengine ndio ya mzima roho. Kama kuna mafarakano, kama kuna kukosa upendo, kachuki kataonekana tu. Hayo tayari yanatosha kumzima roho. Na kwa huyu servant ambao Mungu anasema mimi na wewe, na waonye kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba
na kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu wanaotenda, yani watu wanaofanya wivu, chuki, hasira, faraka, kulewa, watu wanaofanya hivyo, kuua,
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mungu anasema hawataurithi ufalme wake. Mimi ni nani nifanye hayo alafu niseme nitaurithi? Sababu mimi ni servant. Wewe ni nani useme nitayafanya haya? Mimi ni servant, nishafanyika servant, nishafanyika mtumishi, nitayarithi. Mungu anakuambia no, no. Yule ambaye anaenda kurithi ni mtumishi ambaye ni mwaminifu. Si mtumishi tu, mtumishi ambaye ni mwaminifu. Je, haya ya Wagalatia yanapatikana katika maisha yangu, yanapatikana katika maisha yako? Je, ni mtindo wa maisha yako? Ukimzima roho itakuwa mtindo wa maisha yako na maisha yangu. Acha turudi tena katika Mathayo, hatuko mbali kumaliza, 24 mstari wa 50. Tumeona jinsi huyu mtumishi alisusia, na hilo pia ni kanisa la Wagalatia lilikuwa linafanyika evil servant, walikuwa wanakuja hapo. Hata na Waefeso waliandikiwa, Waefeso 5 mstari wa 3 mpaka 6 waliandikiwa uasherati usitajwe miongoni mwenu. La Wakorintho pia waliandikiwa, Wakorintho 6 mstari wa 9 mpaka 10 walionywa. Ufunuo vile vile pia walionywa. Kwa nini? Si servant tu ndo anaingia paradiso, ni faithful servant aliyeweka kazi za Yesu Kristo mpaka mwisho. Naweza kusoma 50.
Basi bwana wa mtumishi huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua. Atamkata vipande vipande na kumweka katika sehemu moja pamoja na wanafiki.
Bwana ni Yesu Kristo. Yesu akija atamkata vipande vipande. Yesu anamkata huyu kama nani? Mwenye dhambi ama servant?
Servant.
Servant. Ameokoka, yes. Lakini hakuendelea katika kazi za Yesu Kristo. Anakatwa kutoka kwa mzabibu, anakatwa kutoka kwa mzabibu, anawekwa katika moto, anawekwa katika moto. Hii ndio inafanyika katika huyu servant. Ni servant, lakini evil servant. Kwa nini hakuendelea na kazi za Yesu Kristo? Alimzima Mungu akaendelea katika maisha ya mwili. Na itaonekana kwako, itaonekana kwangu. So akakatwa, mstari wa 51,
Akamkata vipande vipande na kumweka katika sehemu moja pamoja na wanafiki.
na kumweka katika sehemu moja pamoja na wanafiki. Wanafiki ni watu ambao hawajaokolewa. Wanafiki ni wenye dhambi. Huyu ni servant ambaye ameokolewa lakini akafutiliwa mbali, akakatwa kutoka kwa mzabibu. Yohana 15 mstari wa kwanza. Yesu ni mzabibu na tawi liko ndani ya mzabibu, aliko nje. Unaweza kusoma tafadhali? Tawi aliko nje, liko ndani ya mzabibu. Ndio huyu servant yuko ndani ya Yesu Kristo. Naweza soma Yohana 15 mstari wa kwanza na wa pili.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli
Yesu anasema yeye ndiyo mzabibu wa kweli na babake ambaye ni Mungu ni mkulima.
na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda,
Kila tawi ndani ya Yesu Kristo lisilozaa matunda Mungu likata,
Baba yangu hulikata, na kila tawi lizaalo
na kila tawi linalozaa matunda
hulisafisha ili lipate kuzaa zaidi.
Mungu ulisafisha ili lipate kuzaa zaidi. Tunaona huyu servant ambaye ni evil servant hakuendelea na kazi za Yesu Kristo, aliishi maisha ya mwili. Then tunaona anakatwa. Yesu anapokuja anamkata. Ni vile vile na Yohana. Yesu anasema yeye ni mzabibu, sisi watakatifu. Huyu servant ni tawi, babake ni mkulima. Tawi ambalo halizai kazi za Yesu Kristo, haiendelei katika kazi za Yesu Kristo, utakatifu wake, utiifu katika amri za Mungu.
Yesu anasema Baba analikata, Mungu analikata. Na likikatwa linaekwa wapi? Tunaona hapa mwisho kwamba huyu mtumishi ambaye anaitwa evil servant aliyekuwa mahali ambapo analia na kusaga meno. Ni wapi utalia na kusaga meno? Ukiangalia mstari wa 6, anawekwa katika moto. Yohana 15 mstari wa 6. Baada ya ili tawi kukatwa, baada ya Mkristo kuondolewa kwa Yesu Kristo, baada ya huyu evil servant kuondolewa na Yesu Kristo, aliyekuwa wapi? Wanawekwa wapi?
Mtu yeyote asipokaa ndani yangu
Yesu anasema mtu yoyote asipokaa ndani yake
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
utupwa nje kama tawi na kunyauka. Utupwa nje kama tawi na kunyauka.
Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea.
Matawi, servants kama hao, watumishi kama hao, wapendwa kama hao, watakatifu kama hao, uwekwa.
Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea.
Wakristo kama hao hukusanywa na kuwekwa kwa moto na kuteketea. Moto ni hapo mahali kuna kulia na kusaga meno. Mathayo inaeleza pia. Mathayo, hiyo Mathayo ukiangalia 13, Mathayo 13 angalia 40, 41 na 42 tafadhali.
Mathayo 13 mstari wake wa 41, Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka ufalme wake kila kitu kinachosababisha dhambi na watenda maovu wote.
42.
Nao watawatupa katika tanuru la moto,
Watatupwa katika tanuru la moto,
ambako kutakuwa na kilio na kusaga meno.
angapo kutakuwa na kilio na kusaga meno. So huyu servant ambaye anaitwa evil servant ambaye alisema mtumishi wangu anachelewa, akalewa, akaishi maisha ya mwili, maandiko yanaeleza kwamba aliwekwa pamoja na wanafiki na akasaga meno na akalia. Inamaanisha alikuwa katika tanuri la moto, inamaanisha alikatwa kutoka kwa Yesu Kristo. So Mungu amempatia mwanadamu amri. Mungu amempatia mwanadamu amri katika Kutoka 20. Mungu anataka uenende katika hizo amri. Usiwe na miungu mingine. Unaweza kuzisoma tu haraka. Kuna amri Mungu ametupatia, na mtumishi ambaye anatembea katika hizo amri za Mungu ambazo zimeandikwa katika mioyo yetu, hizi amri hazitaisha, na ni Mungu yuko ndani anazitenda. Ufunuo 20 mstari wa 3.
Exodus hapo
Samahani, Exodus, asante. Exodus 20
Kutoka 20 kuanzia mstari wa 3,
ya Kutoka 20 kuanzia 3.
usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hii amri haitapitwa na wakati na haijawahi kupitwa. Nasusia katika amri zake. Mimi ni servant ambaye ni mwaminifu, wewe ni servant ambaye ni mwaminifu. Hii haitawahi kupita kwa Mkristo aliyeokoka, kwa mwenye dhambi hajaokoka. Mungu anasema hataki uabudu miungu mengine. Mstari wa 4 Kutoka 20:4.
Usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji.
Sanamu ni chochote ambacho mwanadamu amekipatia kipaumbele. Mstari wa 5 anasema usiinamie.
Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninayewaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Sanamu inaweza kuwa chochote kimesimama mbele yako na kazi za Yesu Kristo. Chochote ambacho kimesimama mbele yangu na mbele yako ambacho kinanifanya nisifanye kazi ya Yesu Kristo, hiyo ni sanamu. Usitafute maneno mazuri ya kuipamba, nisitafute maneno mazuri ya kupamba. Chochote ambacho kinazuia kazi ya Mungu kufanyika, hicho ni sanamu. Hivyo ndio Mungu anasema, kwa sababu umekienua ama nimekienua, nimekipatia muda zaidi ya Mungu. Mstari wa 7,
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
usilitaje baba ni sawa, usilitaje jina la Bwana bure, jina la Bwana Mungu wako. Kutaja jina la Bwana bure ni kuapa katika udanganyifu. Na pia yoyote anayelitaja jina la Bwana aepukane na uovu. So niangalie kama nasema Bwana Yesu asifiwe, naweza kuwa katika uovu gani katika hizi amri?
Naweza kuwa nimemzima Roho Mtakatifu, anaponiambia njoo mapema, anaponiambia usikose ushirika. Mungu anakupatia nafasi kabisa, clean nafasi. Na bado unaona wacha tu nikae. Mungu ananiambia, anakuambia ni safina yako unajitengezea, na ambayo nifanyie wokovu wangu uliopewa kazi. Ukimzima Mungu, umezima kazi za Yesu Kristo. So ukitaja jina la Mungu, epukana na uovu. Unapoonywa, ninapoonywa, je, huwa naepukana nayo maonyo nisije nikaonywa tena kile kitu ambacho Mungu amenionya? Nijichunguze, ujichunguze. Mstari wa 8, ikumbuke
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
mpaka hapo, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Sabato, Sabato ya Bwana. Naishi vipi hiyo siku ya Sabato? Nafanya kazi, nampa mtu kazi. Maanake kama niko na simu imeisha moto na sitaki kufanya mambo ya Mungu, acha nipeleke hapa kwa moto. Umemfanya huyo mtu akuchaje hiyo simu, umempatia kazi. Haina tofauti na wewe kumfanya servant wako kufanya kazi siku hiyo, ama mimi vile vile. So nisiwe jiwe kwa mtu mwingine kwa kumfanya afanye kazi, kwa kumweka hapo kazini, na mimi pia nijiangalie. Mungu anasema usifanye kazi siku ya Sabato. Nafanya hivyo, nafanya hivyo, nijiangalie. Haina tofauti nikivunja Sabato ya Bwana na kuabudu miungu mingine. Haina tofauti katika mizani ambayo Mungu ameiandika. Haina tofauti. So penye naona nisiabudu miungu mingine na niko na chuki kamilifu kwa miungu mingine kama Maria, sanamu zinainushwa, yafaa niwe na chuki katika siku ya Sabato kufanya kazi na kuiweka sawa venye Mungu anataka kupitia Roho Mtakatifu. Hapo umekuwa mkamilifu. Hapo umekuwa mkamilifu, nimekuwa mkamilifu. Mkamilifu haisemi ni mimi na wewe kung'ang'ana, lakini kuna mambo ambayo Mungu anakuambia yaweke kando wakati wa Sabato, na kupitia Roho wa Mungu na Mungu unaweza kuyaweka kando, lakini bado unayapatia kipaumbele. Haya ndio tunayaongelea. Mfano kama kuchaji simu. Kuchaji simu inamaanisha pesa, na ina maana inatoa pesa nichajiwe, ama kuchaji betri hizi za gari, natoa mali pesa nifanyiwe shughuli, ama kushona. Ziko vitu ambavyo naweza angalia, ama kununua kalamu. Ni kitu ambacho unaweza usifanye kwa sababu wakati wa Sabato hakukuwa na exchange za fedha. Hakukuwa na exchange za fedha. Nehemia anafunga mlango, Nehemia anapiga watu, Nehemia anafukuza watu, anaambia leo sisi tuna biashara, ondokeni hapa, ni siku ya Bwana. Na amesema tuitakase. Kwa nini? Kwa kuweka mizigo yetu kando na kupokea amri yake. Na mzigo wake ni nini? Niangalieni sisusia 12, waheshimu. Kutoka 20 mstari wa 12,
Waheshimu baba yako na mama yako, ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako.
waheshimu baba yako na mama yako. Baba ni mamlaka ya mbinguni kwanza, baba yetu aliye mbinguni. Alafu mzazi aliyekuzaa ama mtu aliyekuzidi umri ama anayekulea ama aliyekulea, huyo ni mzazi. Next, viongozi ambao Mungu amewaweka, aidha wa kiserikali ama wa kanisa, haina mjadala. Mungu amesema na amesema. Je, mimi na compromise, wewe una compromise? Sura 13 Kutoka 20:13.
Usiue,
Mungu anasema usiue, usitoe mimba, usichukie. Nisiue katika mwili kuchukua jiwe kupiga mwingine, ama risasi kumpiga mwingine, ama sumu aina zozote zile za uaji, hata kutumia mipira ya condom, family planning, zote hizo ni uaji. Hizo ni uaji. Zote hizo zinazuia watoto kuzaliwa, unakuwa muuaji.
usizini,
Usizini katika njia yoyote, kuangalia pornografia, kuangalia mwanamke na kujiengage, kumwangalia na kukubaliana na mawazo ya kumtamani, hiyo ni zinaa.
usiibe,
Usiibe. Mungu anasema hivyo, usimwibie muda. Umekuwa mwizi, unajitambua umekuwa mwizi wa muda, umekuwa mwizi wa siku ya Sabato ya Bwana, umekuwa mwizi ya kumpatia Mungu muda wake katika ukamilifu, mwizi. So umekuwa ukiiba, nimekuwa nikiiba. Roho wa Mungu anasema usiibe, usimwibie muda wake. Petro, fika mapema hata mtu yote hajafika. Omba, ni safina yako unaijenga, ni wokovu wako unaofanyia kazi kupitia Roho wa Mungu. Mimi vile vile. Next.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Usimshuhudie jirani yako uongo. Ni sehemu gani ambazo niko na udanganyifu? Sehemu gani ambao hauna uhakika na unasema? Usishuhudie jirani yako uongo. Next.
Usiitamani nyumba ya jirani yako.
Usitamani mpaka hapo ni sawa. Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wake, hivyo vyote Yesu Kristo amesema. Je, katika hizi amri za Mungu nimetembea katika ukamilifu? Mimi ni huyo servant ambaye Yesu Kristo atakuja ataniambia faithful servant, uliweka kazi zangu mpaka mwisho. Wewe ni yule mtu ambao unajitolea. Si wakati niko na uwezo ndio najitolea. Ile wakati hauna uwezo lakini umejitolea hivyo hivyo kufanya kazi ya Bwana bila kulalamika, bila kuona mwingine, bila kunyosha mwingine kidole. Umekuwa hivyo kweli? Niambie. Je, nimekuwa hivyo? Unashika jukumu na ulalamiki, unalibeba hivyo hivyo na unaenda nalo hivyo hivyo, kwa sababu unajua unafanya kazi wokovu wako na umfanyii mwanadamu. Umekuwa hivyo, nimekuwa hivyo. The huyu anaitwa faithful servant. Mtumishi mmoja amepigwa risasi, lakini alikuwa amesimama akisimama katika ukweli. So amepigwa risasi akiwa katika kweli. Wewe utapigwa risasi ukiwa wapi? Yeye amekufa akiwa anatangaza Yesu Kristo, faithful servant. Sababu kila mwanadamu ana mapungufu yake, lakini kulingana na kile ambacho alikuwa anakifanya ndo aondolewe duniani. Chali alikuwa anashiriki Yesu Kristo. Wewe utakufia wapi? Mimi nitakufia wapi? Mungu anataka iwe kama teke kwako na kwangu. Laziness. Huku kususia susia, uvivu kidogo, uvivu kidogo, chachu, unakuwa mvivu kabisa mpaka unamzima roho. Tukimalizia Waibrania, kazi za Yesu Kristo mpaka mwisho. Faithful servant ndo anaingia mbinguni. Faithful servant ndo anapewa miji. Faithful servant ndo anakula mana iliyofichwa. Faithful servant, yaani mtumishi mwaminifu ndo jina lake linaandikwa katika nguzo ya hekalu la Bwana Mungu wa Yesu Kristo. Faithful servant. Na haikai hivi yani, haikai tu hivi Petro. Mtu amepoteza maisha, ameacha watoto na ameacha mke wake, na alijua na akasema mimi naendelea. Haishi hivi. Wengine walikatwa vichwa, wakapigwa kweli. Mimi na wewe tunasusia hapa. Mungu anataka tukupate toba. 3 4 6 3 6, tukimalizia 3:6 na 3:14, Waibrania 3 mstari wa 6.
Lakini Kristo ni mwaminifu kama mwana katika nyumba ya Mungu.
Lakini Kristo ni mwaminifu. Kristo ni mwaminifu. Akiwa ndani yako atakufanya uwe mwaminifu. So kama wewe na mimi si waaminifu, si kwa sababu Kristo si mwaminifu, lakini ni sisi ndio si waaminifu. Ukiwa unachelewa chelewa, uombiombi, ufanyefanye uinjilisti, ujishughuliki kuwaza na kuwazua, kuteua neno la Bwana, kuwazia wengine, umekuwa na malalamiko, umekuwa na manunguniko, wewe si mwaminifu. Si Kristo aliye ndani. Kristo anaamua yeye ni mwaminifu. Mwaminifu kwa nyumba yote ya Bwana. Akiwa ndani yako anakufundisha, ananifundisha kuwa mwaminifu katika time, katika siku ya Sabato, katika mwenendo, katika njia, atakufundisha na atanifundisha. Na kama akufundishi inamaanisha uko naye na umemzima, na unakuwa huyu evil na anakuwa huyu evil servant, mtumishi ambaye ni muovu. Pengine tamaa ya fedha iko ndani inaanza kuongelesha. Unakuwa mtumishi ambaye ni muovu, umesahau. Umesahau nani alikumwagia damu, nani alikuita, nani amekupatia kazi ndani, akakupatia roho, akakaa ndani akakwambia nifanyie hii bila kuuliza chochote. Na unafanyia kazi wokovu wa nani? Wa mchungaji, wa mtumishi, wa mwalimu? Hapana, ni wako mwenyewe. Hata mwalimu anafanya wake mwenyewe kupitia Roho wa Mungu. Waibrania 3 mstari wa 6.
Lakini Kristo ni mwaminifu kama mwana katika nyumba ya Mungu. Sisi ndiyo nyumba yake, kama tutashikilia sana ujasiri wetu
Kama tutashikilia sana ujasiri wetu
na tumaini tunalojivunia.
na tumaini tunalojivunia, haisemi mpaka mwisho. Hii nasema ya kimombo, waweza soma ya kimombo tafadhali?
Hebrews 3:6.
Nitasoma kwa ajili ya muda. But Christ as a son over his own house, whose house are we, if we hold fast the confidence and the rejoicing of the hope firm until the end. Nasema tutakaposhikilia tumaini hili mpaka mwisho. Yule mtumishi mwema mwaminifu aliyeweka kazi ya Yesu Kristo mpaka mwisho. Waweza soma 14 ya Kimombo verse 14.
Hebrews chapter 3 verse 14. For we are made partakers of Christ if we hold the beginning of our confidence steadfast unto the end.
Yeah. Waweza soma Kiswahili ya Kiswahili. Imesema hiyo neno unto the end. Sisi ni washirika, tumeshirikishwa, tumefanyika washirika wa Kristo. Lakini tutakapokaa katika tumaini hilo, katika ujasiri huo, bila kutingishwa mpaka mwisho, mpaka mwisho. Si leo kwa neema ya Mungu nimepata wokovu na nikawa katika ufalme wa Mungu, alafu 2026 nianze kuishi maisha ya mwili mpaka mwisho, niishi maisha ya mwili bila kugeuzwa, alafu niamini kwamba mimi nitakuwa faithful servant, sitaingia katika uzimani, tafutiliwa mbali, mtakatwa, utakatwa. Mungu anasema mpaka mwisho, na ni mpaka mwisho. Naweza kusoma Kiswahili tukimalizia tafadhali?
Kwa kuwa tumekuwa washiriki wa Kristo,
Tumekuwa washiriki wa Kristo
kama tukishikamana tu kwa uthabiti na tumaini letu la kwanza,
kama tukishikamana. Kuna sharti. Tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana, kama tukishikamana. Eh?
na tumaini letu la kwanza hadi mwisho.
Na tumaini letu la kwanza hadi mwisho. Ndio maana huyu servant mwingine alikataliwa, mwingine alishikamana mpaka mwisho. So wale ambao wataingia paradiso ni wale ambao wameokoka kwa neema, kazi za Yesu Kristo zimekuwa ndani, wameandikwa amri za Mungu ndani ya mioyo yao, wamepewa roho wa Mungu, Mungu yuko ndani yao na wanamtii Mungu kwa kuendelea katika kazi za Yesu Kristo. Acha tuamini, tuombe. Ee Mtakatifu wa Israeli, Mungu, nakushukuru kwa neno lako mahali hapa Bwana, kwa Africa Repent Kenya. Naomba Mungu hata katika ushirika wa Africa Repent Tanzania Bwana, Abraham, Wilfrida na wengine wote wako mahali pale Bwana, wale ambao Bwana umeweka roho wako ndani ya mioyo yao Bwana, wacha somo hili Bwana likazidi kuwafanya Bwana, na hata sisi mahali hapa Bwana kuwa watumishi waaminifu Bwana, kwa sababu si mtumishi tu anaingia paradiso. Umetuonyesha kuna watumishi wawili, wale waaminifu ambao wanaweka kazi zako mpaka mwisho Bwana, hao ndio unawapatia miji na wanapata nafasi katika ufalme wako Bwana. Muona watumishi Bwana wakiwekwa katika sehemu ya wanafiki, mahali ambapo kuna kulia na kusaga meno Bwana. Mungu tusaidie tuamke Bwana katika usingizi tuliolala Bwana. Tusaidie tusimzime roho ili kazi ya Yesu Kristo zisiweze kufanyika Bwana. Tusaidie kila wakati Bwana, roho azidi kuwaka na kuwaka na kuwaka na kupata nafasi Bwana ya kuyatenda yote yaliyo yako Bwana. Asante kwa kila aliye mahali hapa Bwana, wale ambao hawako Bwana, neno kwa kutana nao kupitia mitandaoni katika neno hili lako Bwana. Na kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na tukiamini. Sema neema
Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Baba yetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Kila mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, tuokoe na yule mwovu, kwa sifa na utukufu ni zako milele na milele. Amen. Amen.